Jina naitwa Abduljalil Saad Kimambo, natokea Kakangaga Muslim Secondary School, Kibondo, wilaya Kibondo, mkoa wa Kigoma.
Leo umeibuka mshindi wa kwanza juzuu 30 na wewe ndio unakwenda kuwakilisha ukanda huu wa Pwani katika mashindano ya kitaifa huko mjini Dodoma. Unawaahidi nini Watanzania?
Kwa kweli ninawaahidi inshallah kujiandaa vyema, kuzidi kufanya vyema zaidi, na namwomba Allah tabaraka wa taala anisimamie na niwakilishe kwa hili, kwani ni furaha sana kutoka na matokeo.
Nini siri ya ushindi wako wa leo?
Kwa kweli namshukuru Allah kwa sababu ushindani ulikuwa ni mkali, wote walikuwa wamejipanga vizuri, lakini naamini kwamba kadari imeangukia kwangu, lakini pia kwa uwezo wa Allah na jitihada ya mraja niliyofanya, pengine ndio imekuwa msaada wangu.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah.
Wewe pia inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni mshindi nambari 1 kutoka huko Kigoma, Abduljalil, ambaye yeye ndiye anakwenda kuwakilisha ukanda wa kati katika mashindano katika kilele cha mchujo wa mashindano ya Quran kule mjini Dodoma. Ulikuwa nami Hamza Shabani Lusambo kutoka hapa viwanja vya Bombardier hapa mjini Singida. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.